Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tunamtazama rais wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye ameongeza kampeni yake mabadiliko ya serikali huko Cuba. Rais wa Marekani anazidi kuendeleza kampeni ya kutaka kuondoa utawala nchini Cuba. Hata hivyo, katika jambo pekee ambalo wakati huu Marekani inatazama ni kuongeza shinikizo la kiuchumi katika kisiwa hicho, vyanzo vimeambia shirika la habari la Axios la nchini Marekani. Rais Donald Trump wa Marekani anatazamiwa kuongeza shinikizo la kiuchumi la Washington dhidi ya Cuba katika jaribio la kulazimisha mabadiliko ya serikali, Axios iliripoti mnamo Ijumaa ikinukuu vyanzo. Kisiwa hicho tayari kinakabiliwa na njaa ya karibu ya jumla ya mafuta na kukatika kwa umeme kila kukicha hadi masaa 20. Marekani hadi sasa imechagua kampeni ya awamu iliyopangwa kuisonga Havana, lakini ambayo inaepuka uvamizi wa moja kwa moja wa kijeshi, maafisa kadhaa ambao hawakutajwa waliambia chombo hicho. Njia bora zaidi ya kuifafanua ni kuongeza kasi, ofisa mmoja mkuu alisema, akirejelea falsafa ya kuharakisha kuanguka kwa jamii. Lakini Trump hakutaka kuiua serikali kwa sasa. Kuna njia hii iko katika hatua. Kulingana na shirika la habari la Axios, mkakati huo kwa kiasi fulani umeundwa na unasubiri wakati Trump akiendelea kutazama katika mazungumzo ya amani na Iran. Rais Trump alitamka wazi kwamba baada ya kumaliza vita nchini Iran atahamia katika uvamizi dhidi ya Cuba. Trump anataka kuzima viunzi vyote anavyoweza, lakini kwa wakati huu hakuna viunzi vingi kama hapo awali, afisa wa pili aliambia chombo hicho cha Axios, na watatu akiongeza kuwa tuna kisanduku cha zana chenye kina kirefu, haswa linapokuja suala la vikwazo na kutekelezwa. Mengi yanakuja, alieleza. Vyanzo kadhaa vya Axios vilidokeza kuwa hali mbaya ya kiuchumi nchini Cuba ilisababishwa na vikosi vya Marekani kungesababisha ghasia na hatimaye mabadiliko ya utawala itakuwa moto. Chanzo kimoja kiliambia Axios, ikielezwa kwamba watu hawatakuwa na umeme, hawatakuwa na chakula na vyakula vingi vitaharibika bila friji. Watu watakasirika na wataweza kuingia mitaani na kuanzisha fujo za kutaka kuondoa utawala. Hiki ndicho ambacho rais wa Marekani anaamini. Afisa mwingine alibainisha kuwa hata kama Trump angetaka kuanzisha uvamizi, angependelea kumaliza chini ya masaa 48, vinginevyo ni shida katika mapambano. Hii inaweza pia kuongeza fujo katika mitaa na kuangusha utawala. Wakati Marekani hadi sasa imejiepusha na uvamizi wa moja kwa moja wa Cuba, ripoti tofauti kupitia shirika la habari la Politico zinaonyesha kuwa Pentagon imetumia miezi kadhaa kuweka meli za kivita na silaha, ikiwa ni pamoja na kundi la wabebaji wa USS Nimitz katika nafasi ya shambulizi linalowezekana wakati wa kuongezeka kwa shughuli za upelelezi. Waziri wa mambo ya nje wa Cuba Bruno Rodriguez Parrilla alionya wiki hii kwamba shambulio lolote la kijeshi litazusha umwagaji damu na vifo vya maelfu ya Wacuba na Wamarekani pia. Hata hivyo, alishutumu Marekani kwa kukataa kuachana na mipango hiyo, akisema kwamba Wacuba wanakabiliwa na masharti ambayo yanakiuka haki zao za kibinadamu na kusababisha maumivu na mateso na uchungu. Wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa pia wamelaani vikwazo vya mafuta vya Marekani ambavyo wanasema ni sawa na njaa ya nishati na ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Urusi pamoja na nchi zingine kadhaa pamoja na Uchina na Mexico zimekuwa zikipatia Cuba misaada ya kibinadamu pamoja na usafirishaji wa karibu mapipa 700,000 ya mafuta ghafi mwishoni mwa mwezi Machi. Hata hivyo, kunadaiwa kwamba kuna mazungumzo yaliyofanyika kati ya jeshi la Marekani pamoja na jeshi la Cuba, na mazungumzo hayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na hali ya kuelewana miongoni mwa nchi zote mbili. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News.